Wao mwanangu, karibu sana jamani. Najua umechoka, ni kawaida lakini unajua kwa sasa sisi ni matajiri eh? Mwanangu umepata ajira, yani kwanza hatuamini sisi wazazi wako. Nakwambia sasa hivi hapa mtaani watanikoma, watanikoma. He, mwanangu ni msomi jamani, ni mwanasheria. Baba, nimeivisha. Karibu tule, njoo tule mwanangu. Lakini kwa sasa inatakiwa upate mwanamke tajiri kama ulivyo wewe. Wewe sasa hivi sio mtu wa kawaida kawaida, sio mtu wa mchezo mchezo kabisa. Kwa hiyo inatakiwa upate kabinti kazuri kanakotokea familia ya kitajiri mwanangu. Achana na hawa kifula mbute, umeelewa? Lakini umeelewa eh?
Mama, mi nimekuelewa mzazi wangu, lakini acha kwanza nikale mama, nahisi njaa. Na vipi hivi, kwani baba yupo? Ningependa kufahamu baba yupo mama?
Kwa hiyo baba, tumeelewana eh? Si umenielewa? Yaani kama hauwezi kutafuta mwanamke tajiri, mimi nipo tayari kukutafutia. Nina rafiki yangu hivi, nitamwambia nitafutie aniletee picha. We utakuja uangalie tu, angalie yupi unayempenda. Sawa baba? Mimi kwa kweli natamani sana uwe tajiri. Ukioa tajiri mwanangu, heshima inaongezeka. Kwa sasa tuna heshima kubwa sana hapa. Sijui tumeelewana, unaongea mwenyewe tu.
Mke wangu, mke wangu, ni maneno gani haya unazungumza? Mm? Umesahau kuwa kijana wetu ana mchumba wake eh? Hujui kuwa yule mchumba wake ndio amesababisha hadi leo hii mtoto wetu ana maisha mazuri? Binti wa watu amepambana juu chini, ili mradi kijana wetu tu apate mambo mazuri na maisha mazuri. Leo hii unamwambia atafute mchumba wa kuendana naye mwenye uwezo wa kifedha. Upo serious kweli mke wangu? Umesahau kuwa binti yule ndio kamsomesha, binti yule ndio kila kitu, ndio msaada mkubwa. Nilitarajia ungesema kwamba ni lini watafunga ndoa, lakini wewe ndio umekuwa mstari wa mbele kumwambia atafute mchumba mwingine ambaye ana uwezo wa kifedha. Ah, mke wangu, unakosea sana mke wangu, kwa hili mimi sikubali. Jamani, tuangalie na fadhila. Mtu amesaidia, mtu amesaidia kweli. Ah.
Kusomesha hiyo kwio. Hivi wewe, wangapi waliosomesha lakini leo hawajaolewa wala hawajaoa? Wangapi? Unahisi huyo binti atakuwa ni wa kwanza? Mtoto wetu sasa hivi ni tajiri, sisi ni levo nyingine. Inatakiwa atafute maskini wenzake, wala sio mwanangu. Yaani hawezi kumwoa mwanangu, nasema labda mimi nikiwa nimekufa, hiyo ndoa ndio itaweza kufanikiwa. Na kachukia kale kabinti kakifika hapa kanaanza kujipendekeza, eti mama nikusaidie kupika, sijui vikaenda vikarudi. Kwa mimi nilikaambia mimi sina mikono, yaani sikapendi. Mwaya mwanangu, naomba unisikilize mimi. Oa mwanamke mwingine, simtaki kabisa huyu kapuku huyu, tena litoto lijinga. Pumbavu zake huyu mwana Isaya huyu, yaani namchukia huyu binti mimi. Ah.
Mama, hivi unamaanisha nitafute mchumba mwingine niachane na huyu niliye naye? Hmm? Ama mimi sijaelewa unamaanisha nini? Eti mama, upo serious na hili jambo unalozungumza? Mama, nakuuliza, una maana kuwa nitafute mchumba mwingine au sijaelewa? Sielewi elewi hivi.
Ndiyo mwanangu, mimi na maana hiyo. Nadhani umenielewa vizuri. Achana na haya mawazo ya baba yako ya kizamani. Kwa sasa tunaenda na mambo ya kisasa. Kwanza sisi sasa ni levo nyingine mwanangu. Inatakiwa mwanangu utafute kabinti katajiri, yaani kwao wakiwa vizuri, mambo yote yanakuwa safi. Kwanza kabisa umaarufu wako unaongezeka, sisi wenyewe tutakuwa matajiri, yaani wa kutupa. Kwa sasa sisi kwanza ni levo nyingine, inatakiwa kila mtu alitambue hilo. Yaani majirani wote inatakiwa wajue tayari mwanangu kashaajiriwa. Hata kama wanalifahamu hilo, lazima niwe nawakumbusha mara kwa mara, wasiwe wanajisahaulisha eh.
Ah, mke wangu, mke wangu, mbona unamfundisha tabia mbaya mtoto wako mm?
Unafikiria kijana wako anajifunza nini? Mke wangu, wewe si ni mtu mzima, kuwa na huruma basi. Sio wewe uliyekuwa ukienda kutafuta mkopo kwa ajili ya kumsomesha kijana wetu, lakini hakuwepo mtu yoyote aliyeweza kutuamini. Akajitokeza binti wa watu, amefadhili kila kitu, akasaidia mpaka kijana wetu akapata elimu. Leo hii unaanza kumwambia atafute mchumba mwingine. Hivi kweli upo serious? Na kijana wako anasapoti tu? Jamani, naomba niwaambie hivi, kwa hili jambo mimi siko pamoja nanyi. Nyie endeleeni tu kusapotiana na kufurahi, lakini sijafurahishwa na hichi kitendo kabisa. Na kiukweli huu si utu wala si ubinadamu. Nitaendelea kukemea mpaka hatua ya mwisho. Sijapenda kabisa na sijafurahishwa.
Kwani sisi tulikwambia tunahitaji participation yako? Tunahitaji participation yako na kuuliza. Sisi tuna yetu na wewe una yako, maana wewe mawazo yako ni tofauti kabisa na sisi. Tunaanzaje kukushirikisha? Kwanza hata hivyo nimekosea kuongea mbele yako. Ah, yaani unanikera mimi basi tu, hata sisi hatujakuomba msaada wala hatujakuomba wazo lolote lile. Nilikuwa najadili tu hapa na mwanangu. Yaani ukiona sisi bana tunakukera unaweza ukatupisha tu, lakini lazima kwa kweli mwanangu afate ninavyotaka mimi na wala sio unavyotaka wewe.
Niambie mwanangu, vipi umeongea naye? Nataka kufahamu ndoa yenu mnaenda kufunga lini? Maana nimeona amekufuata moja kwa moja. Najua mambo si mabaya. Naomba unishirikishe mwanangu, si unajua furaha yako ni furaha yangu pia. Nahisi mambo si mabaya na mambo ni mazuri. Naomba uniambie vipi, ndoa inafungwa lini na taratibu zipoje? Naomba unielezee kila kitu mwanangu. Nataka kufahamu mimi kama mzazi wako, si unajua napenda nikuone ukiwa na furaha muda wote binti yangu, na ningependa unishirikishe kwenye hili jambo la ndoa yenu. Nadhani itakuwa vizuri zaidi mwanangu.
Baba, wala hata usiwe na wasiwasi. Ameniambia aanze kwanza kufanya maandalizi. Ameniambia swala la ndoa sio la mchezo, linahitaji maandalizi ya hali ya juu. Kaniambia nisiwe na wasiwasi. Isitoshe mchumba wangu ananipenda sana. Nadhani mwenyewe baba unajua hilo eh? Hata mimi kwa kweli nampenda sana. Mungu akipenda tutaenda kufunga ndoa. Nadhani baba ni mwezi huu huu. Inachotakiwa baba, tujiandae tu, tuje tumwalike shangazi, mjomba, ndugu wote, tuje tuambie baba waweze kufika hapa mapema maandalizi ya harusi. Sawa baba, fanya hivyo, inatakiwa uambie. Unajua, yani kama sijakosea, japo hajaniambia, lakini hata amesema sio mbali sana tutaenda kufunga ndoa. Naomba baba uandae.
Basi sawa mwanangu, nimefurahi kusikia hivyo na nimefurahi sana mwanangu. Na sasa hivi naona taratibu tabasamu lako limerudi mwanangu. Hii ndio furaha yangu kubwa kwako. Kwa hiyo mimi nisikuchoshe binti yangu, we nenda kapumzike, alafu na mimi niendelee na shughuli zangu ndogo ndogo za hapa hivi. We nenda kapumzike mwanangu kipenzi.
Sawa baba, acha mimi kweli niende nikapumzike. Hapa nilipo nimechoka sana.
Ah, vipi, niambie habari za huko utokako. Najua hatufahamiani, hilo ni kweli, na mimi nimeambiwa tu na baba yangu nije nikupokee.
Mimi naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na wewe vipi hali yako? Mbona ukiwa unaongea na mimi unaangalia pembeni? Au itakuwa unanionea aibu eh? Sasa unaanzaje kunionea aibu? Huku hivi karibuni tunaenda kufunga ndoa mimi na wewe.
Na kwani wewe unanipenda mimi? Unanipenda kweli? Kiupande wangu sina imani hiyo. Sina imani na wewe kabisa. Lakini ni vyema tu ningekuweka wazi. Kwa upande wangu sikupendi, sikupendi kabisa. Ninafanya hivi tu ni kwa sababu babangu ananilazimisha. Mimi nilikuwa na mchumba wangu, lakini kwa bahati mbaya alipata ajali. Kwa hiyo mpaka leo hii bado naugulia kidonda na maumivu makali sana ndani ya moyo wangu nikimkumbuka mpendwa wangu. Ndo maana hata hapa nilivyokuja kukupokea ni kwa sababu baba tu kanilazimisha, Lakini hata kama wewe ukikataa kuolewa na mimi, utakuwa umenisaidia sana, utanipunguzia mizigo. Kwa hiyo nikuweke wazi tu kuwa sikupendi wala sikuhitaji. Kaa ukijua hilo kabisa.
Aha, unamaanisha? Haina shida, hata mimi kwani nafikiri nakupenda? Hata mimi sikupendi. Ni kwa kuwa tu wazazi wetu wanahitaji tuweze kufunga ndoa. Lakini hivyo unanichukuliaje mimi? Kwa nini umeamua kuniambia hivyo? Lazima tufunge ndoa. Hapa nilipo, nimetoka huko nyumbani. Baba ameniambia nisirudi